Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako chini kidogo mkono wa kulia inapokuwa na play hapo kuna maandishi yenye rangi nyekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama nagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele itatokea. Fanya kama nagusa na hiyo alama kengele, na kitendo cha kufanya hivyo tu ndo utakuwa tayari umejihakikishia ama umejiunga kwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bana ifahamike ya kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Zoran Maki siku ya jana aliweza kukiacha kibarua chake na kuweza kutimkia huko ambapo ni nyumbani kwao ama ni wapi ilikuwa hapajulikana. Siku ya jana klabu ya Simba iliweza kutangaza ya kwamba kuanzia siku ya jana kocha Zoran Maki si tena kocha mkuu wa klabu ya Simba, na kuanzia hapo kikosi cha Simba kiliweza kushikiliwa na kocha msaidizi ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Selemani Matola. Na kwa mechi ya kwanza Selemani Matola ameweza kucheza siku ya leo na matokeo yake wameweza kutoa suluhu kati ya Simba Sports Club dhidi ya KMC. Baada ya hapo klabu ya Simba ikaweza kutangaza ujio wa kocha mpya, kocha ambaye anajulikana kwa jina la Juma Mgunda. Nizani kama kupitia kwenye tovuti yao ya Instagram, klabu ya Simba iliweza kuposti taarifa ambayo ilisomeka kwamba taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inamtangaza Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda wa kikosi chetu. Kocha Mgunda ataongozana na kikosi chetu siku ya kesho kuelekea Malawi kwa ajili ya kushiriki mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa ya Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets ya nchini humo. Kocha Mgunda atasaidiana na kocha msaidizi Selemani Matola katika mchezo yote ambayo Simba itashiriki kwenye kipindi hiki ambacho klabu inaendelea kutafuta kocha mkuu. Uongozi wa klabu ya Simba tunaushukuru uongozi wa Coastal Union kwa kumruhusu kocha Juma Mgunda kujiunga nasi kwenye kipindi hiki cha mpito. Kocha Juma Mgunda ni kocha mwenye leseni ya CAF ambaye itakidhi ama imekidhi vigezo vya kuiongoza timu yetu kwenye mashindano yanayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika, ina maana kwamba ni CAF. Kikosi chetu kitatarajia kuondoka kesho Alhamis kuelekea Malawi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets utakaopigwa Septemba 10 mwaka huu. Taarifa hii imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez. Bana, hiyo ni ilikuwa taarifa ambayo iliweza kupostiwa kunako tovuti ya Instagram ya Simba Sports Club. Lizaina kwamba kwa sasa inafahamika tu kocha aliyebaki kwenye klabu ya Simba ni Selemani Matola, kwa maana kwamba hakuna tena kocha mkuu baada ya kuondoka kwa Zoran Maki. So klabu ya Simba ipo mbioni kwenye moja na mbili ya kumtafuta kocha mkuu, lakini kwa kipindi hiki ambacho wanaelekea kwenye mashindano ya awali kabisa ya ligi ya mabingwa, kocha ambaye atakaimu nafasi hiyo ni Juma Mgunda. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu kuhusiana na hiki kitu ambacho klabu ya Simba wameweza kuiposti? Unahisi kwamba kuna tatizo lolote ama kila kitu kitaenda sawa? Je, unahisi ipi nafasi ya Juma Mgunda kwenye klabu ya Simba? Unahisi kwamba klabu ya Simba inaweza ikapata matokeo mazuri ama ndo yale yale kama yale ya leo yeye na KMC mwisho wa siku 2-2? Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza, na kama ikibidi tuijibu comment yako bila shaka tutajibu. Na nikukumbushe kama umetazama hii video halafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Chao.